Tuombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo, asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye ananisikiliza. E Bwana, ninaomba rehema kwa ajili yangu mimi, lakini pia ninaomba rehema kwa ajili ya ndugu yangu anayenisikiliza ambaye anaumwa. E Bwana, wengine wako hospitali, ananisikiliza akiwa hospitali, wengine wako nyumbani. E Bwana, mwingine yupo kwenye gari. Baba Mungu, tunaomba rehema katika jina la Yesu Kristo. Neno lako linasema wewe umejawa huruma na neema, huoni hasira upesi, ni mwingi wa fadhili. Kutokana na kile kitabu cha Zaburi ile sura ya 51, E Bwana unirehemu mimi sawa sawa na fadhili zako, kiasi cha wingi wa rehema zako uyafute makosa yangu. Baba, ninaomba rehema zako na toba, e Bwana, kwa ajili ya mtu huyu anayeumwa mahali popote pale ambapo mlango ulifunguka na ukapelekea apate hiyo shida, awe ni yeye au awe ni wazazi wake au awe ni wale waliomtangulia. Ninatubu e Bwana kwa ajili yake, ninaomba toba na rehema kwa damu ya Yesu iliyomwagika msalabani. Rehemu na kusamehe e Bwana, rehemu na kusamehe e Bwana. Kuna mtu ambaye anaumwa hapo kitandani, hata madaktari wameshindwa, ugonjwa hauonekani. E Mungu, ninaomba kumbuka rehema katikati ya ghadhabu, kumbuka rehema. Kama ni hasira yako iliwaka juu yake, e Bwana kumbuka rehema. Mrehemu huyu dada, mrehemu huyu kaka, mrehemu huyu baba, mrehemu huyu mama, rehemu watoto wako e Bwana, katika jina la Yesu Kristo. Tazama moyo wake unakutegemea wewe, tazama moyo wake anatarajia uponyaji kutoka kwako, katika jina la Yesu Kristo. Rehemu na kusamehe e Bwana, rehemu na kusamehe e Bwana. Neno lako linasema mkiziungama dhambi zenu, yeye ni mwaminifu na wa haki hata awaondolee uovu wenu. E Mungu, tunatubu na kuomba toba katika jina la Yesu Kristo. Kwa kuwa tumetubu e Bwana, na umetusamehe na umeturehemu. Sasa ninaomba nguvu za Mungu za uponyaji zipite ndani ya mtu huyu aliyeshikilia redio, au ndani ya mtu huyu ambaye amegusa mahali panapomuuma, au ndani ya mtu huyu ambaye ameweka mikono yake kichwani. E Bwana, mkono wako wenye nguvu na uponyaji upate kumgusa. Nguvu za Mungu za uponyaji zipite kwenye kifua chako. Nguvu za Mungu za uponyaji zinapita kwenye miguu yako. Nguvu za Mungu zinapita kwenye kichwa chako. Healing power, healing power kwenye mgongo wako, healing power kwenye mwili mzima, kuanzia utoso wa kichwa mpaka wayo wa miguu. Nguvu za Mungu za uponyaji zinapita, nguvu za Mungu za uponyaji zinapita, maana imeandikwa kwa jina la Yesu kila goti lipigwe. Katika jina la Yesu Kristo ninaachilia nguvu za Mungu, ninaachilia nguvu za Mungu, ninaachilia nguvu za Mungu zipite kwenye mwili wako, zipite kwenye mwili wako, na zinapopita nguvu za Mungu za uponyaji, roho ya udhaifu ikuachie katika jina la Yesu. Ninaamuru roho ya udhaifu ikuachie kwenye mwili wako. Pepo mnanisikia, nguvu za giza mliopo kwenye mwili wa mtu huyu mnanisikia, ninawaamurisha sikia hii sauti katika jina la Yesu Kristo. Toka, achia mwili wake, toka, achia mwili wake. Nguvu za giza, roho ya mauti, I command you in Jesus name, come out katika jina la Yesu. Toka kwenye kifua chake, toka, achia miguu. Nguvu za giza, iwe ni za kutumwa au za kuokota, katika jina la Yesu na kuamuru toka na yale mapepo ambayo yalikuja kwa sababu mlango wa dhambi ulifunguka. Tumeshatubu na Mungu amesamehe. Huna mamlaka, huna nafasi. Ninakuamurisha toka, achia mwili wake. Kansa ikuachie katika jina la Yesu. Kansa ikuachie, kansa ikuachie, kansa ikuachie kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji mahali ulipo, pokea uponyaji, maana kwa kupigwa kwa Yesu umepona. Pokea uponyaji sawa sawa na imani yako. Pokea uponyaji katika jina la Yesu. Roho ya udhaifu ikuachie sasa, roho ya ulemavu ikuachie sasa. Masikio yako yanasumbua, yazibuke, yazibuke. Ninaachilia damu ya Yesu, damu ya Yesu, maana damu ya Yesu ni uhai, damu ya Yesu inanena mema, damu ya Yesu ina uzima. Ninaiachilia kwenye mwili wako, naiachilia kwenye hayo masikio, damu ya Yesu ya uzima, damu ya Yesu ya agano jipya katika jina la Yesu. Kila maagano ulioagana na kuzimu, navunja hayo maagano kwa damu ya Yesu, navunja hayo maagano kwa damu ya Yesu. Nami ninaachilia damu ya Yesu ya agano jipya. Raba korianda raba saka, uliandikiwa kufa, mradi unasikia hii sauti na kutangazia kwamba hutakufa bali utaishi ili uyasimulie matendo ya Bwana katika jina la Yesu Kristo. Ninakataa premature death, kufa kabla ya wakati. Rama kanda raba saka, nakataa kufa kabla ya wakati. Hutakufa bali utaishi kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo. Wale maadui ambao Umepangwa kuchukue msukule wakuue kabla ya muda. Ninaahirisha, ninapangua kila mipango ya mwovu. Neno lako linasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuzipinga hila za shetani kwa jina la Yesu. Hila za shetani juu ya mtu yule anayenisikiliza, napangua hizo hila, napangua hizo hila, natembea kwenye ulimwengu wa roho, napiga kila nguvu ya giza iliyo kinyume chako katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Uvimbe kwenye tumbo lako uondoke, uvimbe kwenye tumbo lako uondoke. Nguvu za Mungu zipite kwenye tumbo lako la uzazi. Roho ya utasa na ugumba ikuachie. Pokea uponyaji mahali ulipo katika jina la Yesu Kristo. Kila nguvu ya giza inayokutesa ninakuamuru mwachie mtu huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen.
Amen. Leo nimependa tuanze na maombi.
Ndio.
Ya. Mungu akubariki sana kwa kushiriki maombi haya. Utatutumia shuhuda zako wale ambao umepokea uponyaji wakati tunaomba, na wale ambao unatamani tuendelee kuomba tutataja namba za simu pale mwishoni. Okay, turudi kwenye somo letu. Tumekuwa tuna series, hichi ni kipindi cha 4 sasa. Tumekuwa tuna series ya somo linalosema nguvu ya wazo au mawazo kwenye mafanikio yako. Nguvu ya wazo au mawazo kwenye mafanikio yako. Baba, katika jina la Yesu ninaomba Roho Mtakatifu unisaidie mtoto wako na mtumishi wako nipate kulisema neno lako katika hekima yote na ufahamu, katika jina la Yesu. Amen. Nguvu ya wazo au mawazo kwenye mafanikio yako. Leo ikiwa ni sehemu ya 4. Na unaweza ukafuatilia zile series ya sehemu ya kwanza, sehemu ya pili mpaka sehemu ya tatu, unaweza ukaipata YouTube. Kwenye akaunti yetu ya YouTube, ingia tu kule YouTube, andika Montana Mpeleta au andika Montana Online kwenye mabano Agape Ministry, basi utaikuta ile series ya kwanza, ya pili na ya tatu. Na hii pia ya 4 tutaipandisha. Katika mfululizo wa hili somo la nguvu ya wazo au mawazo kwenye mafanikio yako, nataka tuangalie jambo linasema hivi. Jambo la kwanza, kwa nini wazo au mawazo ya watu hayatimii? Leo nataka tuangalie kwa nini mawazo au wazo, mtu anaweza kuwa na wazo lakini lile wazo lisitimie, au akaanza kulitekeleza lile wazo likaishia njiani likapotea. Kuna wakati ni kipindi cha kwanza kabisa nilisema wazo ni kama mimba. Kwa mwingine anapata mimba, baada ya miezi mitatu miscarriage inatokea, mimba inaharibika.
Yes.
Ndio wale watu ambao anakuwa na wazo, baada ya muda lile wazo halitimii, linapotea. Au mtu anakuwa na wazo hajaligusa kabisa mpaka halitimii. Kwa nini?
Okay.
Tutajibu hilo swali leo. Ya pointi ya kwanza, unaweza kaandika namba ya Kirumi moja ya Kirumi. Kukosekana, kukosa uwezo au lack of capacity, kukosa uwezo. Kuna watu wanashindwa kutimiza mawazo walio, mtu ana wazo lakini lile wazo alilonalo linashindwa kutimia kwa sababu hana uwezo. Kwa jambo ambalo unapenda unatakiwa ulifanye, jiulize una wazo la namna gani, na hilo wazo linataka uwe na uwezo wa namna gani, alafu tafuta huo uwezo kulingana na hilo wazo ulilonalo. Kwenye kile kitabu cha Kutoka ile sura ya 18 na ule mstari wa 25. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 18 na ule mstari wa 25. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 18 na ule mstari wa 25. Anasema Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli yote, akawaweka wawe vichwa juu ya watu, wakuu wa maelfu na wakuu wa mia na wakuu wa 50 na wakuu wa 10. Ninachotaka uone pale, Musa akawachagua watu wenye uwezo katika Israeli, watu wenye uwezo. Ili uweze kutimiza wazo lako liwe halisi, unahitaji uwezo. Ndiposa kwenye hii Kutoka unamwona Musa anachagua watu wenye uwezo wa kumsaidia kutimiliza ile kazi. Na kinachofanya pia watu mawazo yao yasitimie, kukosekana kwa uwezo, uwezo wako wewe, lakini pia hata wale ambao unawaita waweze kukusaidia kwenye hilo wazo ulilonalo, unakuta hawana uwezo. Kama labda ni project fulani umeianzisha, kwa sababu katika wazo ambalo Mungu amekupa, kuna mawazo ambayo huwezi kuyafanya peke yako, utahitaji watu. Kuna mawazo ambayo hutaweza kuyafanya peke yako, utahitaji watu. Sasa kama utahitaji watu, au watu ambao utawachagua kuja kukusaidia kutimiza hilo wazo lako, sio tu mradi watu. Inabidi ufanye kama alivyofanya Musa kwenye Kutoka 18 mstari wa 25. Musa aliwachagua watu wenye uwezo. Unaweza kawa una shule, umeanzisha shule, daycare, Unataka hiyo project yako iende vizuri, inabidi walimu na watumishi mbalimbali ambao utawaajiri kwenye hiyo shule au kwenye hiyo taasisi au kwenye hiyo kampuni, moja ya kigezo inabidi wawe ni watu wenye uwezo. Kwa nini? Hao watu wenye uwezo watakusaidia hayo mawazo yako yaweze kutimia. Watu wenye uwezo wanakuwa na performance nzuri, watafanya kazi vizuri. Lakini hata wewe pia katika hilo wazo ulilonalo, angalia una wazo la namna gani au una mawazo ya namna gani ambayo unataka kuyatimiliza, na hayo mawazo yanataka uwe na uwezo wa namna gani. Kwa tafuta uwezo ambao unahitajika kwenye hilo wazo lako ulilonalo. Kwa mfano, unaweza ukawa una wazo la kuandika kitabu. Wewe ni mwandishi wa kitabu, kuna kitabu fulani ambacho unataka ukiandike. Kabla hujakiandika hicho kitabu, ambacho naweza nikakushauri, cha kwanza, tafuta uwezo. Tafuta uwezo. Uwezo huo utaupataje vipi kwa mtu ambaye ana lengo la kuandika vitabu? Soma vitabu vya watu wengine. Tunasema mwandishi mzuri ni yule ambaye anasoma kazi za waandishi wenzie. Kwa kama unataka kuandika kitabu kuhusu maono, basi soma kama vitabu 10 vinavyoelezea kuhusu maono, alafu ndio uje uandike. Ukiwa unaweza kuandika kitabu kinachohusiana na maono alafu hujasoma vitabu vya watu wengine, hutakuwa na content iliyoshiba. Hutakuwa na content iliyoshiba. Lakini huyu ambaye amesoma vitabu vya waandishi wengine 10 alafu ndo akaja akaandika kitabu, atakuwa ana content. Sasa huyu ambaye hajasoma kabisa kitabu, ameandika tu, kitabu kitakuwa shallow na watu hawatakinunua, yani hawatashawishika kusoma kitabu chako. Kwa lazima usome vitabu. Una wazo la namna gani? Na hilo wazo linataka uwe na uwezo wa namna gani? Kuna wakati mwingine kuna baadhi ya mawazo yatakutaka ukasome baadhi ya course. Usome baadhi ya short course kutokana na hilo wazo ulilonalo. Kuna mawazo mengine yatakuhitaji ukaongeze elimu. Kwa kama ni kuongeza elimu, kaongeze elimu. Kama itakuhitaji kuchukua short course, basi kachukue short course. Tafuta uwezo katika lile eneo ambalo unataka kulifanya. Na niseme pia kwa wale ambao ni wafanyabiashara, labda una maono ya kuwa na biashara au una wazo la kuanzisha biashara, tafuta uwezo. Tafuta uwezo kwanza. Maana yake ni kwamba jifunze kuhusu biashara kabla hujaanzisha. Na unataka kufanya biashara namna gani? Tunasema kwenye biashara usiweke fedha yako kwenye eneo ambalo au kwenye biashara ambayo huna maarifa nayo. Usiweke fedha yako eneo ambalo huna maarifa nalo. Maanake kabla ya kuwekeza fedha yako pale, tafuta maarifa. Tafuta uwezo wa kimaarifa kwenye lile eneo. Alafu ndipo uje uwekeze fedha kwenye eneo ambalo una maarifa nalo. Sasa usipokuwa na uwezo wa kimaarifa, unaweza ukawekeza fedha yako mahali na ile fedha ikapotea au ile fedha ikazama. Na ile fedha imezama ni kwa sababu ya ignorance, kwa sababu ya ujinga, kwa sababu ya kutokuwa na ufahamu, kwa sababu ya kutokuwa na knowledge. Kwa hiyo tafuta uwezo. Ni uwezo wa namna gani unaohitaji? Unahitaji uwezo wa namna gani? Na ndio maana tunasema kuna kitu kinaitwa mazoezi. Kila mtu atafanya mazoezi kutokana na eneo lake. Mwimbaji kuna mazoezi ya kuimba. Unachofanya pale, kama wewe ni mwimbaji na una wazo la kutoa album, una wazo la kuimba wimbo na unataka huo wimbo usikike, wapendwa waupende, uende viral, usikike sana, fanya mazoezi ya kuimba. Sio tu kuimba, sio tu kujaa nguvu za Mungu, sio tu kuwa na neno la Mungu, lakini pia unahitaji mazoezi. Kwa sababu tunapomwimbia Mungu tunapaswa kumwimbia kwa ustadi, tunapaswa kumwimbia katika roho, lakini pia kumwimbia kwa akili pia. Kwa hiyo fanya mazoezi, angalia una wazo la namna gani na hilo wazo linataka uwe na uwezo wa namna gani. Uwezo ndio unaofanya watu wafanye mambo kwa consistency. Mtu anaweza kaanza kufanya kazi fulani, labda ameanzisha project au ameanzisha biashara, asipokuwa na capacity anaweza kaifanya ile kazi kwa muda fulani lakini asimalize. Kuna kitu tunasema kuna speed na kuna stamina. Unaweza ukawa na speed lakini huna stamina. Sasa kazi mojawapo ya capacity au uwezo ndio unafanya mtu awe na stamina. Unaweza ukaanza kukimbia, speed unayo, unaanza kwa mbwembwe kweli, lakini usiende muda mrefu ukaja ukachoka njiani. Kipi kimefanya uishie njiani? Ni kukosa stamina. Sasa watu wenye capacity au wenye uwezo wanazianza mbio na wanakuwa wana stamina mpaka wanazimaliza. Anaweza mtu akaanza biashara kwa mbwembwe kweli, unamuona huyo miezi mitatu amepotea. Alianza lakini alikuwa hana uwezo.
Inaweza kawa ni uwezo wa kuzalisha, kujifunza namna gani ya kuzalisha fedha. Inaweza kawa ni uwezo wa kimaarifa, alikuwa na maarifa ya kutosha. Kwa kuna hasara zimetokea, ile biashara imefanya nini? Imecollapse. Kwa kabla ya kuanza, tafuta uwezo kwanza. Unaweza kuwa unaanza kitu ambacho hujawahi kukifanya kabisa, lakini kuna watu ambao wameshawahi kukifanya. Jifunze kwao. Mchague hata yule ambaye ameshawahi kukifanya awe mentor wako, awe na kufuatilia ili kukwepa zile hasara.
Okay.
Na watu nasema kitu kinachofanya watu waanze mawazo yao kuyatekeleza waishie njiani, au wengine wasitekeleze kabisa, wanakosa capacity. Lakini pia capacity itakufanya kumeet competition. Ule uwezo wako utakufanya kuwini kwenye mashindano. Kwa sababu unapotaka kufanya biashara, tuchukulie wewe ni mtangazaji, ukabuni kipindi fulani.
Ndio. Ndio.
Mtangazaji sio peke yako, kuna watu watangazaji ni wengi.
Yeah.
Sasa unapokuwa unatengeneza uwezo, itakusaidia kuweza kucompete, kushinda yale mashindano ya pale na wale wenzako, kwa sababu una uwezo. Utakuwa una kaubunifu fulani pale.
Tunasema kwanza unaangalia soko linataka nini.
Yeah. Yes. Itakusaidia pale ukiingia kwenye competition utajitofautisha na unaweza pia ukawashinda baadhi ya watu. Lakini usipokuwa na uwezo, kuna watu watakuwa ni bora kuliko wewe, hautaweza kuonekana.
Okay.
Kwa mpendo unanisikiliza, tafuta uwezo. Namba 2 inayofanya watu mawazo yao yasitimie au waishie njiani ni uoga wa kuthubutu. Uoga wa kuthubutu. Kuna wengine wanasema risk taker.
Risk taker.
Kwa mtu anaweza kana mawazo makubwa lakini kuthubutu hajaanza.
Okay.
Na hii ndio inafanya watu utashangaa ana mawazo ya miaka 10 hajawahi kuligusa hilo wazo.
Anakuambia jaribu ukosee kuliko ukaacha kabisa.
Yes. Hebu tuangalie Luka sura ya 10 mstari wa 13 na 14. Na tunasema ukiona hujawahi kufeli basi hujawahi kuthubutu. Na kule mbele nitakutajia faida za kushindwa. Kwa hiyo ili nikutie moyo na wewe kaanze, kwa sababu kuwini kuna faida zake na kushindwa pia kuna faida zake.
Hakika.
Yeah. Sasa ile Luka 10 mstari wa 13 na wa 14 anasema, Luka 10 mstari wa 13. Oh, I'm sorry, mstari nimeupoteza.
Ni Luka 10:13 nasema ole wako Korazini.
Anasema Luka Korazini sio pale. Hebu twende Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari ule wa 3.
Okay.
Wafalme wa Pili sura ya 7 mstari wa 3 anasema, basi walikuwako watu wanne wenye ukoma penye lango la mji, wakasemezana, mbona tunakaa hapa hata tufe? Tukisema tutaingia mjini, mjini mna njaa, nasi tutakufa humo, nasi tukikaa hapa tutakufa vile vile. Haya, twende tukalinde jeshi la Washami. Wakituhifadhi hai tutaishi, wakituua tutakufa tu. Basi wakaondoka kabla ya mapambazuko, ili waende mpaka kituo cha Washami. Na walipofika mwanzo wa kimo cha Washami, kumbe hapana mtu. Kwa maana Bwana alikuwa amewasikizisha Washami kishindo cha miendo ya magari na kishindo cha farasi, kama kishindo cha jeshi kubwa. Wakaambiana, tazama, mfalme wa Israeli amewaajiri wafalme wa Wahiti na wafalme wa Wamisri waje wapigane nasi. Kwa hiyo wakaondoka wakakimbia kungali giza bado, wakaziacha hema zao na farasi zao na punda zao na kimo chao vile vile kama kilivyokuwa, wakakimbia wapate kujiponya nafsi zao. Basi wale wenye ukoma walipofika mwisho wa kituo, waliingia katika hema moja, wakala na kunywa, wakachukua fedha na dhahabu na mavazi, wakaenda wakavificha. Wakarudi wakaingia katika hema ya pili vile vile, wakachukua vitu wakaenda wakavificha. Haleluya.
Amen.
Ya, hapo nimetaka uone huu mfano. Nimetaka uone huu mfano wa habari za wale wakoma. Kulikuwa kuna watu wanne wenye ukoma. Na kwa desturi za Wayahudi, watu wenye ukoma walikuwa wanatengwa. Kwa hiyo jamaa walikuwa wametengwa, hawajichanganyi na jamii. Sasa imetokea njaa kubwa. Kuna wale wenye ukoma wakawa wanasikia njaa. Kule waliko wanazimia, wanaelekea kufa, chakula hakipo, maana kuna njaa. Wakajiuliza, kwa hiyo likawajia wazo wale wenye ukoma, twende kwa Washami, lakini wakituona watatuua Washami. Mmoja wao akatoa wazo, sasa tukisema tusiende, tukibaki hapa tutakufa, tukienda tutakufa vile vile, basi ngoja tu twende. Kwa wakachukua hatua wakaenda.
Wakaenda.
Kuna mawazo fulani unayo, unapata wazo fulani, usipolitekeleza, yaani unakuwa kwenye shida fulani. Kuna wakati fulani upo kwenye shida inahitaji maamuzi.
Sawa.
Usipofanya maamuzi kuna riski. Ukifanya maamuzi kuna riski. Sasa ni heri riski ya kufanya maamuzi au riski ya kuchukua hatua kuliko riski ya kutokuchukua hatua.
Hatua, ndio.
Kwa hiyo hawa jamaa wakajiuliza, tukibaki hapa tutakufa, tukienda pia watatuua. Kwa hiyo cha kufanya sisi twende.
Twende.
Wakaamua kuchukua hatua, wakainuka, wakaenda. Walipokuwa wanaenda, Biblia inasema Mungu akaleta kishindo, akaleta kishindo cha farasi na magari, akatikisa wale Washami wakakimbia. Walipokimbia wale wenye ukoma wakaenda ndo wakala chakula pale, wakakuta chakula kimeachwa, wakachukua na mateka vitu vyote vilivyopo pale. Ninachotaka nikuonyeshe ni kwamba nguvu za Mungu huwa zinaingia kazini baada ya kuchukua hatua. Sasa unaona hawa Washami walipochukua hatua ya kuondoka, walipochukua hatua ya kwenda, ndipo nguvu za Mungu zilipoingilia kati kwenda kuwatikisa kule Washami. Na utajiuliza swali, ili wazo la wao wenye ukoma la kwenda kula chakula kule walilitoa wapi? Ili wazo ni Mungu aliwapatia. Lile wazo lilikuwa sio la kwao, ni Mungu aliwapatia. Walipoliamini lile wazo na kuamua kulifanyia kazi lile wazo, Mungu akaingilia kati. Unaweza ukawa una wazo unalo ambalo ni Mungu amekupatia hilo wazo. Sasa utakapochukua hatua ya kulitekeleza lile wazo, ndipo nguvu za Mungu zinapoingilia kati. Sio kama unanielewa hapo?
Niko sawa.
Yaani una wazo, ni Mungu amekupatia hilo wazo. Utakapoamua kulichukulia hatua, kwa sababu ili wazo litimie linahitaji nguvu za Mungu. Nguvu za Mungu zinahitajika. Sasa nguvu za Mungu hazitaingia kazini mpaka umechukua hatua. Hawa Washami, hawa wenye ukoma walipochukua hatua ya kwenda kwa wafuata Washami, japokuwa ni wenye ukoma, ndipo nguvu za Mungu zilipoingilia kati. Unaweza ukawa huna fedha, lakini Mungu amekupatia wazo. Wazo kubwa. Wazo la Mungu lina sifa ya kuwa kubwa kuliko wewe. Wazo la Mungu linakuwa kubwa kuliko mfuko wako. Wazo la Mungu lina sifa ya kuwa kubwa kuliko fedha yako. Ukiona una wazo ambalo unalimudu wewe, yaani ukilicheki tu ni jepesi, sio la Mungu. Sifa mojawapo ya wazo la Mungu ni kubwa kuliko wewe ulivyo. Na Mungu anafanya vile makusudi ili likishafanikiwa utukufu urudi kwa Mungu. Useme si mimi, kwa kweli ni mkono wa Bwana hapa umenibeba. Bila Mungu hapa nisingeweza. Fedha nilikuwa sina. Kwa hiyo utakapochukua tu kuliamini lile wazo, yaani unaweza kama umepata hapo wazo, huna hela, mfuko wako unakataa kabisa, lakini una uhakika ni Mungu amekupatia hilo wazo. Take action, ingia kulifanyia kazi. Utakapoenda kulifanyia kazi, nguvu za Mungu zinaingilia kati kwenye lile wazo. Lakini mfano mwingine nataka nikuonyeshe ni habari nimetafuta kwenye Luka, nilikuwa nimeipoteza mstari. Utaona habari za wale wenye ukoma 10. Yesu anawaambia wale wenye ukoma 10, nendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na Biblia inasema walipokuwa wakienda wakatakasika.
Ndio.
Walikuwa wana ukoma, Yesu hakuwaponya, ila aliwaambia enendeni mkajionyeshe kwa makuhani. Na walipokuwa wakienda, maana yake walipochukua hatua ya kutekeleza kile kitu ambacho Yesu amewaambia, walipokuwa wakienda njiani wakatakasika ule ukoma. Kwa maana yake nguvu za Mungu huwa zinaingilia kati utakapokuwa umechukua hatua ya kutekeleza kile ambacho Mungu amekuambia ukifanya. Kwa cha msingi hakikisha hilo wazo ulilonalo ni Mungu amekwambia. Utakapokuwa unaanza kulitekeleza lile wazo, nguvu za Mungu zitaingilia kati kukusaidia pale. Na tunaposema nguvu za Mungu kuingilia kati maana yake nini? Tunaposema nguvu za Mungu kuingilia kati, maybe ulikuwa unawaza labda fedha, mtaji sina. Wewe anza. Utakapoanza ndipo nguvu za Mungu zinaingilia kati. Zitaingiliaje? Mungu atafungua milango ya kupata fedha.
Kuna mtu mmoja alisema hivi, huwezi ukawa na simu 300,000 afu unasema ni maskini. Ina maana kuna uwezekano ukauza ile simu 300,000 alafu ukaifanyia biashara, ile faida unayopata unaweza ukanunua simu nyingine, lakini tayari una kitu cha kufanya.
Yes. Au una wazo kubwa, nitakueleza kule mbele, una wazo kubwa, lakini fedha ni kidogo. Start.
Anza.
Utakaona utakapochukua hatua, Mungu ndipo anapoingilia kati sasa pale, kuja kukusaidia, kuja kuonyesha nguvu zake pale, kuja kufungua milango ya fedha. Na unajua sometimes kuna watu kukusupport, lakini watu hawatakusupport mpaka umestart.
Okay.
Kuna mtu mmoja alikuwa ni msomi sana wa PhD.
Ndio.
Lakini alikuwa hana kazi. Anazunguka hana kazi, hajui afanye nini. Akakutana na mtumishi mmoja wa Mungu, akamuelezea changamoto yake kwamba sijui nifanye kitu gani. Akamwambia mimi nachoweza kukifanya na Kukuwezesha hapa nikupatie mtaji wa 100,000.
Okay.
Yule jamaa mwenye PhD akasema unipe 100,000 mimi na PhD yangu nitafanya nao nini? Sema ndio hiyo bwana nilionayo, wewe nikupatie hii hapa ukaanze. Nitafanya, akamwambia nataka ninunue mitumba, uanze kuuza mitumba. Kwa yule bwana akachukua ile 100,000 akanunua nguo za mitumba akaanza kutembeza ile mitumba. Na ana ndugu zake wana nafasi tu nzuri serikalini. Aliendelea kufanya vile, anatembeza. Siku ya kwanza akapata faida, siku ya pili baadaye akaendelea, anachukua ile mitumba anauza. Siku moja kuna mtu mmoja ni ndugu yake, ana nafasi tu kubwa, ni tajiri sana yule jamaa. Alikuwa anapita na gari lake, akamuona yule ndugu yake anauza mitumba, alishangaa sana. Akaenda nyumbani akamsimulia mke wake. Sasa nimekutana na fulani anauza mitumba. Wakabaki wanashangaa, hisia anadhalilisha sana elimu yake na masters yake. Anadhalilisha sana elimu yake. Lakini yule bwana baadaye akampigia simu yule kijana, akamwambia njoo nyumbani. Kijana akafika pale, ni zile nyumba kubwa ambazo unavua mlango getini, mlangoni kule unaanza kutubu dhambi zako kabla hujafika ndani.
Okay.
Kwa hiyo bwana akafika pale, yule ndugu yake tajiri anamwambia, bwana, nimekuona ukiuza mitumba, hongera kwa kuthubutu. Mimi nataka nikusupport. Akampatia milioni 30. Yule ndugu akafungua duka la hardware.
Okay.
Mpaka sasa hivi ana maduka mawili matatu hivi. Kwa hiyo watu watakupa mkono wa shirika baada ya kuwa umestart, baada ya kuwa umeanza. Na mimi nikushauri wewe, kama unataka kumsupport mtu, simsupport mtu ambaye hajaanza. Msupport mtu ambaye unaona ameanza, amethubutu, kwamba huyu angalau nikimpa pesa yangu haitapotea, kuliko mpatie mtu umpe hela umpe na wazo. Sasa nataka tuangalie kitu kingine. Kwa nini watu wanashindwa kuthubutu? Kwa nini watu wanashindwa kuthubutu? Moja, kuogopa kushindwa. Kuna watu wanashindwa kuthubutu kwa sababu wanaogopa kushindwa.
Okay.
Kwamba nikianza likishindikana ile wazo nitaishia njiani, watu watanicheka.
Nitachekwa.
Lakini usiogope kuanza kwa kuogopa kushindwa, kwa sababu kuna faida za kushindwa. Faida ya kwanza ya kushindwa, ukifanya jambo afu ukashindwa, kuna faida zake. Moja, utajua ni eneo gani una nguvu na eneo gani huna nguvu. Utajua ni eneo gani una nguvu na eneo gani huna nguvu. Kwa utakapokuwa umechukua hatua ya kwanza alafu ukaanguka bahati mbaya au ukashindwa, faida mojawapo utakayoipata, utajitambua ni eneo gani nina nguvu na eneo gani sina nguvu. Eneo gani natakiwa niongeze nguvu zaidi kuliko eneo lingine. Lakini pia mbili, utajua ni sababu zipi zimefanya ushindwe. Itakufanya ujue sababu za kushindwa. Lakini tatu, utapata uzoefu. Kwa nini nimekutajia hizo faida tatu za kushindwa? Usiogope kushindwa, fanya hata kama utashindwa, kwa sababu kuna faida za kushindwa kama hizo ambazo nimekuelezea. Lakini mbili, kuna watu wanaogopa kutekeleza wazo lao, wanaogopa kuthubutu kwa kuogopa kuishia njiani. Wanaogopa kuishia njiani. Lakini pia nyingine tatu, kuna watu wanaogopa kutekeleza wazo kwa sababu wanaogopa watu watanichukuliaje. Unaogopa kutekeleza wazo lako kwa sababu unaogopa watu watanichukuliaje. Kwa sababu kuna wale watu ambao wanakuwa wana yale mawazo, wana mawazo ambayo hilo wazo ni jipya, wazo halijawahi kufanyika, au hakuna mtu kwenye familia yenu ambaye amewahi kulifanya, hakuna mtu kwenye ukoo wenu ambao amewahi kulifanya, hakuna mtu kwenye kijiji chenu ambaye amewahi kulifanya, hakuna mtu kwenye taifa lenu ambaye amewahi kulifanya. Kwa hiyo unaanza kuogopa kwamba watu watanichukuliaje. Mtu mmoja akasema, ukiwa na miaka 20 na kitu, kuanzia 20 mpaka 40, kuna mambo utakuwa unaogopa kuyafanya kwa kuogopa watu watakuchukuliaje. Alafu ukija kufika miaka 45 kuendelea, unakuja kujua kumbe watu walikuwa wakuangalia. Kuna mtu unaogopa kufanya jambo fulani au unaogopa kufanya biashara fulani, kisa unaogopa watu watakuchukuliaje, watu watakuonaje. Lakini ukishafika miaka fulani ya ujana umeisha, imefika miaka 45, miaka ya 50, ujana umeisha sasa, unakuja ule umri wa majuto. Unakuja kujua kumbe kila mtu alikuwa busy na mambo yake, wala watu walikuwa hawakutazami wewe. Kuna mtu hapo inawezekana umesoma sana, kuna kazi fulani kuifanya unaogopa kwa sababu haiko hadhi na elimu yako. Unaangalia watu watakuchukuliaje. Ukija kufika miaka 45 utajuta, Utakuja kugundua kumbe hakuna mtu aliyekuwa anakuangalia. Kwa hiyo nipo kukwambia hapa, anza kutekeleza wazo ulilo nalo. Lakini pia nne, watu wanaogopa kutekeleza wazo walilo nalo wanashindwa kuthubutu kwa sababu ni wazo jipya. Wazo jipya lina changamoto yake. Kwa mfano tuchukulie mtu aliyegundua taa, Thomas Edison. Wakati anagundua taa, taa zikuwepo. Hili ni wazo jipya. Kuna watu ambao wanakuja na mawazo mapya ambayo hayajatokea. Sasa kuja na wazo jipya sio kitu chepesi. Kwa sababu sometime wazo jipya watu kukuelewa ni kazi sana. Kila unayemwambia haelewi, maana hicho kitu hakijawahi kuexist.
Kweli.
Kwa sababu kuna mawazo ya namna mbalimbali, kuna mawazo ambayo watu wanayakopi mahali, umemwona afanya unafanya na wewe unafanya. Au sometime mtu anaweza kana anafanya biashara akaenda Ulaya labda. Sasa hii biashara Ulaya pia wanaifanya, Ulaya wanafanyaje? Anaona kule Ulaya wanavyofanya, yeye anakuja na wazo jipya ambalo amelichukua kule Ulaya. Nao pia ni nzuri, inaruhusiwa. Unafanya kitu fulani, safiri, angalia wenzako wanafanyaje. Unafanya biashara fulani ambao na Shinyanga wanafanya, Dar es Salaam pia wanafanya, Iringa wanafanya. Usiishie tu hapo kijijini kwenu, safiri, ulizia, fuatilia kwenye mitandao huko kwingine wanafanyaje, unaweza ukapata wazo jipya. Lakini pia kaa na wenzako, fanya nao story, zungumza na wenzako. Kuna watu wamejifungia tu yeye, angalia watu wa maana ambao mpo kwenye career moja, au hata kama mpo kwenye career moja unaweza kupata wazo jingine katika kitu anachokifanya. Kwa hiyo zungumza nao utapata wazo pale. Lakini pia kuna hao ambao wanakuja na wazo
Na hapo mtumishi, tuendelee kusum up kwa sababu ya muda. Maana sasa hii dakika ya 38. Tuendelee kusum up kwa sababu ya muda.
Okay.
Muda nao pia sio rafiki. Mambo ni mengi, vitu ni vingi.
Okay.
Alafu muda na wewe sio rafiki.
Okay. Kwa hiyo kuna mtu anakuja na wazo jipya kabisa ambalo hilo wazo halijawahi kufanyika. Sasa hawa nao wana changamoto yao kwenye lile wazo jipya, ndio ile unaweza usipate support kwa sababu watu hawajakuelewa unafanya kitu gani hichi.
Ndio.
Lakini ambacho mimi naweza kukutia moyo, just do.
Fanya.
Fanya hata kama ni wazo jipya, wewe cha kuhakikisha ni Mungu amekupatia lile wazo, umelichakata, umeona linafaa, umeona ni zuri, ingia kulifanyia kazi. Siku moja litakuletea matunda.
Matunda.
Just do.
Do.
Ingia kwenye kufanyia kazi. Hapa mwishoni niseme ni heri kufanya kama nilivyokuambia kuliko kutofanya kabisa. Kwa sababu usipofanya unakutana na riski, na ukifanya unakutana na nini?
Na riski.
Na riski. Naomba nimalize pointi ya mwisho kwa siku ya leo. Tutaona tena kipindi kinachofuata. Kwa siku ya leo nimalize pointi ya mwisho. Sababu ya pili inayopelekea, ya tatu inayofanya watu mawazo yao yasitimie, kutokuwa na siri. Kutokuwa na siri au kuwashirikisha wazo lako watu ambao hawakupaswa. Kuwashirikisha wazo lako watu ambao si sahihi.
Kushirikishwa. Okay.
Unapokuwa na wazo fulani, jifunze kuwa msiri. Kuna wale watu ambao wakipata wazo yeye analiachia status. Kuna wale watu hawana kifua tunasema. Akipata kitu lazima
Kwamba rafiki yangu na wazo labda la kuanzisha biashara ya chakula.
Mungu ametenda.
Hiyo utatoboa bana. Watu wanarusha pesa, watu hawakupi pesa halali.
Sasa unapowashirikisha watu wasio sahihi kuna hasara zifuatazo. Moja, kuna watu wana roho ya uharibifu. Kwa hiyo ukimshirikisha jambo lako, kuna mtu yeye ana spirit ya uharibifu. Utakapomshirikisha jambo lako, hata kama hajaliloga, hata kama hajatamkia neno hilo, kumshirikisha tu halitafanikiwa. That's why mara nyingi sana yale mawazo ambayo umekuwa ukishare na watu ndio ambao hayafanikiwagi. Jiulize mwenyewe, utagundua yale mawazo ambayo umekuwa ukimwambia baba, mama, umemwambia shangazi, mjomba, umeweka status, labda mtu unapanga kufungua biashara. Unaweka status imebaki wiki moja biashara yetu inaanza. Yaani unakuta kwenye group la familia umesha posti, group fulani umeposti, hata mtaji hujaupata bado. Ila kila mtu anajua. Unakuta yale mawazo mara nyingi hayatimii. Katika wale unaowashirikisha kuna wabaya ambao wanazuia hicho kitu.
Na kuna wakati mwingine hata mamako mzazi, kama utamshirikisha mapema, umeisha.
Ujifunze. Inabidi uangalie ni nani. Wanasema mshirikishe destiny helper, yule msaidizi wa hatima, ndo wa kumshirikisha.
Okay.
Lakini pia kuna mtu ukimwambia atakuvunja moyo. Sometimes watu wanavunja moyo, unaweza kumwambia mtu I said na wazo 1 2 3, anaweza kukwambia labda nataka nijenge nyumba fulani. Yaani baba yako mdogo hajawahi kujenga, baba mkubwa hajawahi kujenga, uje ujenge wewe.
Wewe utajenga wapi moyo?
Unakuta mtu anakuvunja moyo. Lakini kuna mtu ataiba wazo lako. Kuna watu wanaweza kaiba. Kwa mfano nasema I say hapa panafaa sana nifungue biashara ya M-Pesa. Kuna watu hawana Wazo ila wana fedha. Wewe una wazo, fedha huna. Kwa hiyo umesema umemwambia mtu ambaye ana fedha wazo hana. Kitakachotokea, umepita wiki moja unaona huko kutafuta mtaji, unashangaa yule yule jamaa uliyemsimulia ameenda kuifungua ile biashara pale.
Okay.
Kuna mtu ataiba kuna watu wapo hivyo, anaweza kaiba wazo lako.
Lako.
Kwa hiyo jifunze kuwa na siri. Angalia sana kabla hujamwambia mtu unaomba, muombe Mungu akuongoze ni nani wa kumshirikisha. Sisemi usishirikishe kabisa. Kuna watu ni msaada. Unaweza ukawa huna fedha, ila utakapomshirikisha atakwambia hebu fanya 1 2 3, au nitakuwezesha hivi, au ndo watu wanaotaka kuwashirikisha. Sasa kabla hujashirikisha, omba Mungu. Na utaona utakapokuwa unaomba, kuna wakati Mungu anakuletea kukosa amani. Maana yake yule ambaye unataka kumwambia sio mtu sahihi. Ukimwambia, badala ya kuwa destiny helper atakuwa ni destiny destroyer. Kwa kuwa makini sana ni nani ambaye unamshirikisha. Weka mipaka. Kuna watu waishie salamu tu, wasijue habari unalalaga wapi, wasijue ndoa yako ikoje. Kuna watu waishie tu salamu, wasijue kazi yako unafanya kazi gani. Kuna watu waishie tu salamu. Ni vibaya kuwa open, kila mtu anajua unafanya 1 2 3, uko wapi, uko wapi. Kwa leo tunaishia hapa. Ninaamini umepata kitu cha kukusaidia. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa ajili ya kipindi cha leo. Asante kwa ajili ya msikilizaji wangu huyu ambaye amenisikiliza. Asante Mungu kwa kusema naye. Ninaamini amepata kitu cha kumsaidia katika jina la Yesu Kristo. Msaidie mtu huyu ambaye Bwana amekuwa na wazo kwa muda mrefu, amekaa nalo, hajaingia kulitendea kazi, hilo wazo limekaa tu. Bwana Yesu msaidie. Ninaamsha hilo wazo ambao ndani yake limenyamaza kimya katika jina la Yesu aliye hai, katika jina la Yesu Kristo. Kuna watu ambao Bwana wanatamani kuvuka kiuchumi, wanatamani kupiga hatua. Ninaomba Bwana mkono wako wenye nguvu upate kuwagusa na kuwasaidia katika jina la Yesu aliye hai. Ikiwa unataka kumpa Yesu maisha yako, hujampa Yesu maisha yako, nifuatishe maneno haya. Sema: Bwana Yesu, ninakuja kwako, naomba unisamehe dhambi zangu zote nilizokukosea. Ninatubu kwako. Damu ya Yesu initakase katika roho yangu, katika nafsi yangu na katika mwili wangu. Karibu Yesu, uingie ndani yangu, uwe Bwana na Mwokozi wa maisha yangu, katika jina la Yesu, amen. Ikiwa umefuata sala hii, tayari umeshampa Yesu maisha yako. Ninaomba tutafute kwenye simu hii ambayo nitakutajia kwa ushuhuda wako, umepona tulipokuwa tunaomba, lakini pia umeokoka, tukuelekeze cha kufanya. Lakini pia unaweza ukawa una mahitaji mengine ambayo ungependa nikuombee. Unahitaji kufika kwenye ofisi yetu, nitafute hapo. Unahitaji ushauri, nitafute kwenye simu hiyo. Namba zetu ni 0746 144 630, 0746 144 630. Lakini pia unaweza kutumia namba hiyo kusimama na sisi kwa sadaka yako ili vipindi hivi viendelee kuwa hewani. Unaweza ukafuatilia mafundisho haya kwa njia ya mitandao ya kijamii, mitandao yote, YouTube, Instagram, Facebook na TikTok. Unaweza ukatupata kwa majina ya Montana Online kwenye mabano Agape Ministry. Asante, Mungu akubariki. Karibu wiki ijayo siku na saa kama hizi kuanzia saa 3 kamili usiku mpaka saa 3:30, na Mungu akubariki.